Wiqayatu nafsi min alhalak, kuiokoa nafsi na maangamivu. Jambo lolote liangamizalo, iokoe nafsi yako na jambo hilo. Usijipeleke na ilhali wajua kwamba haya angamiza. Ni kama ile aya tuliyoitanguliza, wala tulqu biaidikum ila tahluka, usijipeleke mwenyewe kwenye maangamivu. Mimi simtaji mtu hapa, lakini huwashangaa sana wenye kuvuta sigara, huwashangaa haswa baada ya kwamba hao wenyewe wamekuandikia huu uvutaji wa sigara utadhuru afya yako. Sio wameandika wale, uvutaji wa sigara unadhuru afya yako, halafu akaja kukuuzia na wewe ukaona, halafu ukavuta. Mi huwashangaa, hujiambia huwa vipi hawa watu, lakini mapenzi yao wenyewe wakae wakipiga moshi, piga moshi wako, lakini wenyewe wamekwambia huwadhuru, wajitia kwenye maangamivu wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe wajipeleka na wajua mwisho wa hili jambo maangamivu. Sasa inapoingia Ramadhani, maskini ndo utawahurumia. Mtu huwa yuaketi yuangalia saa kweli kweli, magharibi itafika saa ngapi? Akisikia adhana watu wakimbilia tende, yeye akimbilia kiberiti, kwanza awashe moto. Sasa ni makosa mtu kujipeleka yeye mwenyewe katika maangamivu.